Hiki kinagusaje maisha yako rafiki? Yesu anapokuita, mbona waishupaza shingo? Unazidi ng'ang'ania, dhambi itakuangamiza. Sikia wito uje kwake Yesu. Unazidi ng'ang'ania, dhambi itakuangamiza. Sikia wito uje kwake Yesu. Kisa hiki kinagusaje maisha yako rafiki? Yesu anapokuita, mbona waishupaza shingo? Unazidi ng'ang'ania, dhambi itakuangamiza. Sikia wito uje kwake Yesu. Unazidi ng'ang'ania, dhambi itakuangamiza. Sikia wito uje kwake Yesu. Kaondoka akaenda kutangaza mambo makuu aliyomwambia Yesu. Kanambia ana maji ya uzima, na tena siri zangu anazijua. Kaondoka akaenda kutangaza mambo makuu aliyomwambia Yesu. Kanambia ana maji ya uzima, na tena siri zangu anazijua. Kaondoka akaenda kutangaza mambo makuu aliyomwambia Yesu. Kanambia ana maji ya uzima, na tena siri zangu anazijua. Kaondoka akaenda kutangaza mambo makuu aliyomwambia Yesu. Kanambia ana maji ya uzima, na tena siri zangu anazijua.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kanisa, Bwana Yesu apewe sifa. Ninayo furaha kuwakaribisheni katika ibada ya kufungua Sabato, na niwashukuru sana mabalozi kwa wimbo wao mzuri na nyimbo ambazo walikuwa wakituongoza hapa mbele. Sasa nitawasihi tusimame na wimbo namba 15, kisha baadaye nitatoa utaratibu mwingine. Wimbo namba 15 katika vitabu vyetu vya nyimbo, Nena Rohoni Yesu. Nena Rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho Uhuru ni wako, nisikie maneno, huachwi upweke. Nena kwa wana wako, waoneshe njia, wajaze kwa furaha, fundisha kuomba, wajifunze kutoa maisha kamili, wahimize ufalme, tumwone Mwokozi. Kila siku unene vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke. Nena kama zamani, nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu niiweke pia, nipate kutukuza wewe Mungu wangu. Mapenzi yako tena daima kusifu. Kila siku unene vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke. Kila siku nene tena, kila siku unene vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke. Tufumbe macho tuombe. Muumbaji na Baba yetu, asante kwa fursa njema ya kuja kuketi miguuni pako. Tutasikia nyimbo, Roho wako mwema kaonekate katika hizo nyimbo zikatusogeze karibu na msalaba wako. Mhubiri atasimama kuzungumza maneno yasitoke kwake, lakini akatoke kwako. Bariki kila mtoto ambaye amejumuika katika jioni hii ya leo, na wengine wanaharakisha kuja tuweze kuungana.
Asante kwa kumesikia, maana nimeomba haya katika jina la Yesu. Amina. Basi kwa muda huu tutakuwa na kipindi kifupi tena cha uimbaji. Nitawakaribisha mabalozi. Dada Hamida kama upo, Hamida. Okay, good. Mabalozi watakuja kwa wimbo mmoja, baadaye dada Hamida, then baadaye tutaimba tena wimbo wa kitabuni, kisha tutasikiliza somo fupi kutoka kwa mhutubu wetu jioni hii ya leo. Basi mabalozi karibuni kwa haraka, kisha dada Hamida wakishuka tu na wewe upandishe hapa.
Mjumbe toka kwa Mungu, Hezekia umepungua,
Hakika Bwana hatafanya neno lolote pasipo kuwafunulia watumishi wake siri yake. Manabii wameandika, mitume nao si haba, kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Hakika Bwana hatafanya neno lolote pasipo kuwafunulia watumishi wake siri yake. Manabii wameandika, mitume nao si haba, kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Na neno hili linaonya, lafundisha, laniongoza katika njia za haki, laongoza nyayo za miguu yangu. Neno hili lahekimisha, lafariji, lanimulikia mapito yangu. Na neno hili linaonya, lafundisha, laniongoza katika njia za haki, laongoza nyayo za miguu yangu. Neno hili lahekimisha, lafariji, lanimulikia mapito yangu. Bwana katupa maandiko kupitia manabii na mitume, tuyasome na kuyaelewa. Bwana katupa ni agizo ili kazi yake tumalize. Bwana katupa maandiko kupitia manabii na mitume, tuyasome na kuyaelewa. Bwana katupa ni agizo ili kazi yake tumalize. Na neno hili linaonya, lafundisha, laniongoza katika njia za haki, laongoza nyayo za miguu yangu. Neno hili lahekimisha, lafariji, lanimulikia mapito yangu. Na neno hili linaonya, lafundisha, laniongoza katika njia za haki, laongoza nyayo za miguu yangu. Neno hili lahekimisha, lafariji, lanimulikia mapito yangu. Na neno hili linaonya, lafundisha, laniongoza katika njia za haki, laongoza nyayo za miguu yangu. Neno hili lahekimisha, lafariji, lanimulikia mapito yangu.
Tunasemaje kwa ajili ya waimbaji hawa wazuri? Tunasemaje jamani? Relax, tupo kanisani jamani. Amen.
Dada Hamida, Mungu akubariki, pamoja na kwaya ya Mabarozi. Na Mwalimu Phineas amejipanga, amejidhatiti kwa mwaka huu kwenye kitengo cha muziki kanisani. Kwa ndo ameanzaanza hivi kuhakikisha kwamba tunakuwa na Ijumaa za pekee za kusifu na kuabudu, lakini pia tukisikiliza neno la Mungu. Amen. Basi tutaimba wimbo namba 22 tukiwa tumeketi. Then baadaye nitakuwa ninamuinua mhutubu wetu wa jioni hii ya leo, wimbo namba 22, Usinipite Mwokozi. Sasa tuna relax, sawa? Imba taratibu, tafakari neno la Bwana. Amen. Usinipite Mwokozi, unisikie, unapozuru wengine, usinipite. Bwana, Bwana, unisikie, unapozuru wengine, usinipite. Kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga pale, nisamehewe. Bwana, Bwana, unisikie, unapozuru wengine, usinipite. Sina kutegemea, sina ya kutegemea ila wewe tu. Uso wako uwe kwangu na kuabudu. Bwana, Bwana, unisikie, unapozuru wengine, usinipite. Wewe tu umfariji, wewe tu umfariji, sina mwingine, sina mbinguni wala duniani kote, Bwana mwingi. Wewe tu mfariji kwa kutafakari tena. Amen, amen. Wewe tu umfariji, sina mbinguni wala duniani kote, Bwana mwingine. Bwana, Bwana, Unapozuru wengine usini. Peke yetu hapa tuimbe Bwana, just I need to hear you. Kwa nguvu. Bwana unisi unapozuru, napozuru wengine unisi. Once again, Bwana, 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 Bwana unisikie, unapozuru wengine usinipe. Haleluya. Muumbaji na Baba yetu, utakapokuwa ukigusa watu wengine mahala pengine duniani, basi usisahau kanisa la Segerea. Usisahau binti yule, baba yule, mama yule ambaye amekuja kujinyenyekeza miguuni pako jioni hii ya leo. Lakini usitusahau katika neno la jioni hii ya leo, tunaomba litusogeze karibu na msalaba wako. Asante kwa kuwa umesikia, maana nimeomba haya katika jina la Yesu. Amen. Basi sasa ninamkaribisha mhutubu wetu Mwinjilisti Elia Chipana, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nawakaribisha kwa namna pekee kwa dakika chache zilizobaki kama 10 kusikia sauti ya Mungu. Tutatumia muda mrefu. Niwakaribishe popote pale unapofuatilia ibada hii ya kufungua Sabato. Karibu sana. Tumekuwa na nyimbo, wanakwaya, ambasada, Mungu awabariki, na waimbaji na wote tumeimba tukimsifu Mungu. Nyimbo ni ibada, na kwa sababu ni ibada, basi ibada hii tunapoendelea tumeleta sifa kwa Bwana. Nasi jioni ya leo tunahitaji kusikia neno la Mungu akizungumza nasi kwa kila mmoja wetu. Basi tuombe tunapokwenda kusoma neno la Mungu. Baba na muumbaji wetu, mfalme wa falme, Mungu mwenye nguvu, mwenye enzi na mamlaka, jioni ya leo tumekuja katika masaa haya ya Sabato yaliyoingia sasa, tunaleta sifa, tunaleta shukurani kwako, maana hakika wewe peke yako wastahili. Jioni ya leo zungumza nasi, nitumie kwa namna pekee kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu kwa dakika hizi chache tukaisikie sauti yako katika jina la Yesu Kristo, amen. Niwakaribishe katika ibada hii ya masaa matakatifu ya Sabato sasa yaliyoingia, na somo letu la jioni ya leo tujikumbushe juu ya ibada ya Sabato. Sabato ile ya kwanza, Mungu aliumba mbingu na nchi kwa siku 6, ya saba alikuwa amemaliza kazi. Katika Mwanzo sura ile ya 2 na aya ile ya kwanza, neno la Mungu linasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake aliyoifanya. Kwa hiyo Mungu alimaliza kazi kwa siku 6, ya saba alikuwa amemaliza, akastarehe, akapumzika. Na jambo ambalo Mungu alilifanya siku ya saba, anasema akastarehe. Jambo lingine alipumzika, alafu akaibariki. Alifanya mambo haya matatu: aliumba siku ya saba, akaistarehe, akaiweka wakfu kwa ajili ya ibada. Na ndio maana tumekuja leo kupumzika kwa mbele za Mungu, kufanya ibada ili tuweze kupokea baraka. Maana siku ya Sabato aliweka baraka ndani ya Sabato. Ndani ya Sabato Mungu ameweka baraka. Kwa hiyo anasema alipomaliza kazi zake zote, alimaliza kazi, alipumzika siku ya saba. Nasi tunafata kielelezo kile kile, na Mungu amekuwa akieleza maeneo mbalimbali. Kutoka 20 ameeleza ya kwamba ikumbuke siku ya Sabato.
Kwa nini tuikumbuke? Kwa sababu anasema Mungu alifanya kazi siku sita, ya saba akapumzika. Kwa hiyo Mungu anatukumbusha tena katika vizazi vyote. Mungu amekuwa na kawaida ya kutukumbusha ya kwamba Sabato ni alama, ni ishara kati ya yeye na sisi. Na ni kwa nini ni ishara? Ni kwa sababu inatuonyesha namna ya uumbaji, Mungu kama muumbaji, inamtambulisha Mungu kama muumbaji. Lakini haishii hapo tu, inamtambulisha Mungu kama mkombozi. Kwa hiyo Sabato inatukumbusha namna Mungu alivyoumba mbingu na nchi na namna Mungu alivyotukomboa. Katika Isaya 58 mstari ule wa 13 na wa 14 anasema, usifanye anasa siku ya utakatifu wangu. Mungu ameendelea vizazi vyote kukumbusha wana wa Israeli walipoisahau Sabato, Mungu aliwapelekea ujumbe kupitia Nabii Musa ya kwamba ikumbukeni siku ya Sabato. Kwa nini tuikumbuke Sabato ile ya kwanza? Tunaporudi nyuma, Sabato ya kwanza ambayo ilikuwa kabla ya dhambi, Adamu na viumbe vyote viliimba vikimsifu Mungu. Sabato ile ya kwanza ambayo Adamu akiwa ametoka mikononi mwa Mungu, wameumbwa, viumbe vimeumbwa ndani ya siku sita, vilimshangilia Mungu, vilimtukuza, vilimsifu kwa njia ya kumwimbia Bwana. Na katika Sabato hii ya kwanza, na ndio maana Mungu ameendelea kutukumbusha uzuri wa Sabato, namna ya kupumzika na faida ya Sabato. Katika Isaya 58 anaeleza pia habari ya faida ya Sabato. Anasema mstari wa 13 anasema, usifanye anasa siku ya utakatifu wangu. Ukiita Sabato ni siku takatifu, tena inapaswa kukumbukwa. Na anasema siku hiyo usifanye mambo yanayokupendeza. Siku ya Sabato tufanye nini? Tuwaze mambo ya Bwana, tutafakari utukufu wa Bwana, tutafakari mambo makubwa ambayo Bwana ametutendea. Kwa hiyo siku ya Sabato sio siku ya kutafakari biashara zako. Siku ya Sabato sio siku ya kutafakari miradi yako. Ni siku ya kutafakari upendo wa Mungu, namna alivyotukomboa, namna alivyotuumba na namna anavyotupenda na kututendea katika maisha yetu. Na katika mstari wa 14, nimeupenda sana mstari wa 14, aya Isaya 58, anasema ndipo utakapojifurahisha katika Bwana siku hii ya Sabato. Anasema nami nitakupandisha na kukuweka mahali palipoinuka. Mungu ameweka ahadi nyingi kama tukiitunza Sabato. Anasema atatupandisha katika mahali palipoinuka. Mungu yuko tayari unapotii maagizo yake. Mungu yuko tayari unapoisikia sauti yake. Katika Kumbukumbu 28 anasema utakapoisikia sauti yangu, sauti ya Mungu inayosikika katika neno lake Biblia. Anasema utakapoisikia popote unapofuatilia ibada hii, ya kwamba ukisikia sauti ya Mungu ukaamua kushika maagizo yake, anasema atakubariki kila mahali utokapo na uingiapo, Bwana atakubariki. Lakini katika Isaya anasema ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, na utakapojifurahisha katika Bwana, anasema nami Mungu nitakuinua na kukuweka mahali palipoinuka. Mungu atainua biashara zako kama utaisikia sauti ya Bwana. Mungu atainua mipango yako, atakuinua kiroho, atakuinua katika nyumba yako, maana mwenyewe ameahidi ya kwamba ndipo nitakapokuinua na kukuweka mahali palipo juu. Alafu anasema nami nitakulisha. Siku ya Sabato ni siku ya kulishwa, ni tunalishwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Sabato kama una njaa, Yesu anaita jioni ya leo, anasema wenye kiu wote njooni, wenye njaa njooni, nami nitawalisha. Siku ya Sabato ni siku ya kulishwa neno la Mungu. Na anasema nami nitakulisha urithi wa Yakobo. Mungu yuko tayari kukulisha utakapoketi miguuni pake. Anasema yeye yuko tayari kutuinua tutakapoisikia sauti yake, tutakapotii maagizo yake, tutakapoishika Sabato. Na ndio maana anasema siku ya Sabato usifanye anasa siku ya utakatifu wake. Anasema ukiita Sabato ni siku ya kufurahi, usije kwenye ibada ukiwa umenuna, furahi mbele za Mungu, maana Bwana anasema ni siku ya furaha, ni siku ya kushangilia utukufu wa Bwana, ni siku ya kushangilia wokovu wetu ambao Bwana ametukomboa. Ni siku ya kumshangilia Mungu ya kwamba yeye ndiye peke yake muumbaji aliyetuumba wote tuliopo hapa na vitu visivyoonekana. Yeye ni muumbaji. Sabato inamtambulisha hivyo Mungu wetu, na ndio maana anasema tusifanye mambo yetu wenyewe, tufanye kile ambacho Bwana anakwenda kutufundisha. Anasema tufanye yale mambo yanayompendeza, mambo ya siku ya utakatifu wa Bwana. Kati ya zile siku saba ipo siku ya Sabato ambayo ni ya Bwana, na Yohana naye aliitamka asema, na alikuwa katika roho siku ya Bwana. Mungu anayo siku, Mungu anayo siku maalum ya ibada. Na jioni ya leo nataka niwakumbushe rafiki zangu, Mungu amekuwa akitukumbusha kutoka 20, anasema ikumbuke. Oh, wanadamu wana kawaida ya kusahau. Baada ya dhambi tunasahau. Mungu anatukumbusha jioni ya leo, ikumbuke siku ya Sabato itakase. Na anasema utakapoisikia sauti yangu, anasema nami utakapojifurahisha katika siku ya Sabato, anasema nitakuinua, nitakuinua nami nitakupandisha mahali palipoinuka. Mungu yuko tayari kutupandisha tutakapoisikia sauti ya Bwana. Jioni ya leo, Sabato hii ya pekee ni siku ya kufurahi, ni siku ya kushangilia, sio siku ya kuhuzunika. Achana na shughuli ulizozifanya, njoo miguuni pa Yesu uweze kufurahi. Popote pale unaposikia na kualika kwa namna pekee, siku ya Sabato ni siku ya furaha, siku ya Sabato ni siku ya kumshangilia Bwana ya kwamba yeye ndiye muumbaji. Siku ya Sabato ni siku ya kushangilia ukombozi wetu. Na jioni ya leo nawaalika kwa namna pekee katika masaa matakatifu ya Sabato yaliyoingia, tumshangilie Mungu, maana hakika peke yake anastahili. Viumbe vilishangilia ile Sabato ya kwanza, na Mungu ameendelea kutukumbusha ya kwamba Sabato inapaswa kushikwa na wanadamu wote ili iweze kuwa ukumbusho katika vizazi vyote. Mungu wetu atusaidie jioni ya leo. Na katika Waebrania 10:25 tunapomalizia hubiri hili katika jioni ya leo, anasema usiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi. Mungu bado anasisitiza tu, anataka tukusanyike pamoja. Wengine wanaweza kusema Sabato nitaweza kuabudu nikiwa nyumbani. La, Biblia inasema msiache kukusanyika, njoni tumwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Njoni tumshangilie, maana yeye mwenyewe peke yake ametukomboa. Na ndio maana anasema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi. Na anasema katika tunapokusanyika tunaonyana, tunatiana moyo kusonga mbele kwa ajili ya kazi ya Mungu, tunasaidiana. Na Biblia inasema kwamba Yesu anasema kwamba mnapofanya hivyo mnafanya vema. Mungu wetu atubariki jioni hii ya leo, ya kwamba Sabato ni siku ya kufurahi, Sabato ni siku ya ukombozi wetu, Sabato ni siku ambayo tunapaswa kumshangilia Mungu. Jioni ya leo Mungu wetu atusaidie ya kwamba ni masaa matakatifu yameingia. Sahau biashara zako sasa. Hebu mtazame Yesu anavyokuita jioni hii ya leo. Anasema njoni wanangu, njoni, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao. Tumesumbuka katikati ya juma hili, tumesumbuka katikati ya biashara zetu huko, lakini Mungu anatuita sauti ya pole, njoni mpumzike miguuni pangu. Jioni ya leo tuko katika masaa ya kupumzika miguuni pa Yesu. Mungu atubariki jioni ya leo, ya kwamba tumekuja kupumzika miguuni pa Yesu, mahali palipo salama, mahali ambapo utakuwa utafurahishwa, mahali ambapo utapokea baraka, mahali ambapo hutajuta kwa sababu ulikaa miguuni pa Yesu. Jioni ya leo Mungu wetu atusaidie. Wanaosema popote pale unapofuatia ya kwamba sitaacha kukusanyika pamoja, na unatamani, inawezekana uko mbali, kesho tunakualika kwa ibada ya pekee ya Sabato, na unatamani ya kwamba kesho nitakusanyika kwa ajili ya ibada kumshangilia Mungu wa mbinguni. Jioni ya leo wanaosema kwamba Mungu nisaidie niendelee kukusanyika na kesho asubuhi ya masaa haya matakatifu nitakuja kwa ibada. Jioni ya leo kama ni ahadi yako kwa Mungu, kwa nini usinyoshe mkono wako? Kwa nini tusisimame tunapokwenda kumaliza ibada yetu ya jioni ya leo? Mungu wetu atusaidie ya kwamba masaa matakatifu yaliyoingia, Mungu anaongea nasi, anatuita watoto wake tuje miguuni pake. Anasema njooni njooni watoto wangu, njooni tusemezane. Tumekuja kuzungumza na Mungu. Jioni ya leo Mungu wetu akubariki popote pale unatufuatilia katika ibada ya jioni ya leo. Tunamwalika kwa namna pekee mchungaji wetu Pastor Aweze kuja kutufungia kwa ombi la pekee jioni ya leo la kufungua masaa matakatifu ya Sabato. Karibu Pastor.
Tuombe. Mungu na Baba yetu, asante kwa ulinzi wako na neema yako. Awali ya yote, ninamleta miguuni pako mhubiri huyu aliyehubiri jioni ya leo. Nimeona karama kubwa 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 sana ndani yake. Nimeona uchungaji ndani yake. Nimeona uinjilisti wa kimataifa ndani yake. Na siongei kwa sababu tu nimemsikia kwa leo na nikasema, Baba mbariki, kuza karama yake, akatumike zaidi na zaidi. Mpe kujishusha, mpe maneno ya kunena na watoto wako. Hakika Segerea wana bahati kuwa na mtu wa namna hii. Maneno tuliyojifunza yanayotukumbusha kuhusu Sabato takatifu, endelea kuwa pamoja nasi, maana Sabato ni muhuri wa Mungu. Naleta wagonjwa na wenye shida mbele zako Jehova, waguse ukawaokoe. Bariki kanisa la Mungu, bariki wazee wa kanisa na mchungaji, bariki baraza la kanisa na washiriki, katika jina la Yesu Kristo, amina.